Nipe tofauti unaomfananisha Elie Mpanzu na Pacome. Maana kuna mmoja mchambuzi niliongea naye kwenye mechi ya Simba mliocheza majuzi hapo, alisema kwamba Mpanzu mmoja sawa na Pacome 6, lakini wengi wakaja wakakataa, wakasema namba haziendi.
Wewe kabisa.
Pacome namba zake ni kubwa.
Kabisa. Alafu kingine huwezi kumfananisha Mpanzu na Pacome.
Pacome ni namba zake kubwa.
Tofauti tuna namba. Oya, Pacome, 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 Mpanzu, Mpanzu. Alafu mimi siko upande wa pili ila Pacome analisakata.
Pacome nakubali.
Yuko vizuri. Mimi namkubali Pacome sana. Hata kama yuko upande wa pili, kwa sababu unajua unaweza kumkubali mchezaji wa upande wa pili, dakika yote anaweza akawa mchezaji wenu, umeelewa?
Unaukubali mziki wa Pacome kuliko mchezaji wenu Mpanzu.
Vizuri sana. Mimi nasema ukweli. Pacome yuko vizuri.
Safia Simba, mambo vipi?
Poa.
Asalamu alaykum.
Salama salama.
Marhaba, huwa naima, kaifa halak?
Tamam.
Valentine Day umeionaje kwanza?
It was the worst day ever.
Kwako.
Watu wengi, sio peke yangu. Wengi.
Jana tunao pia wamesherehekea pia Valentine Day vizuri kabisa.
Upande wa pili.
Sasa tuachane kwanza na matokeo ya jana. Turudi nyuma kidogo. Nakumbuka mara ya mwisho tulizungumza kwenye mchezo wa JKT na Yanga kabla hujachezwa, tuliongea vizuri, ukasema kwamba hii mechi Yanga atoboi kwa maana anaenda kutoa draw pale, na mwisho wa siku dakika 90 zimetamatika, tumeona draw imeweza kutokea vile vile kama ulivyotabiri. Sijajua uliona kitu gani, ila ndo ilivyokuja kutokea. Kwako mchezo ulionaje? Maana mchezo ulitamatika na wengi walikuja kubeza kwamba kutoa draw kwa Yanga ni kwa sababu ya Jemedali, kwa maana JK nini CEO wa JKT na Simba wameungana kwa pamoja kufanya hujuma kwa Yanga.
Hamna kitu kama hicho. Ngoja nikwambie, timu kubwa kama Utopolo na sisi Wekundu wa Msimbazi,
Tuitaje vizuri kwanza.
au upande wa pili, tuna tabia ya kudharau timu ndogo ndogo.
Upande wa pili.
Nakumbuka last time Uchebe alisema yani mvua isiponyesha anawapiga magoli zaidi ya 8. Na kama mvua itanyesha basi atawapiga 4. Si ndio? Yani hiyo inajiwekea kabisa kwamba walikuwa wameshaidharau.
Wamejiamini.
Wamejiamini, yani wameweka perception kubwa kwamba hapa tunaenda kuwafunga. Yani hamna chochote kitakachofanyika zaidi ya kuwafunga. Alafu wakapanga kikosi cha kawaida. Yani haikuwa kikosi strong kama first 11 ambao wanacheza kama vile Simba labda wakiwa wanacheza na Azam hivyo. Kwa hiyo ila alienda na negativity kwamba lazima tuwafanyeje?
Wafunge.
Ehe. Wakati wale walikuwa na positivity kwamba tunaingia hapa tunacheza na Yanga. Umeelewa? Yaani tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo wenyewe walijipanga kuliko ambavyo wenyewe walivyokuwa wanawatarajia. Ndio maana nilikwambia na niliongea siku nikakwambia hawa wanaenda na matarajio kwamba hii timu ni ndogo, wataifunga. Kwa hiyo wanaenda wakiwa kawaida. Umeelewa? Na nikakwambia watarajie either bila bila, watoke sare, wafunganye labda 1-1, 2-2 au wafungwe kwa sababu ya matarajio yao. Si imetimia? Si nilikuwa nawaambia.
Imetimia, lakini wanasema kwamba mechi zake mlicheza nyie,
Sisi tumechezaje mechi zake sasa? How?
mlishirikiana na JKT kufanya hujuma.
Wapi, hamna kitu kama hicho. Hakuna. Refa alikuwa yuko mwanzo mwisho, refa amechezesha mpira vizuri. Sijaona kama amefanyia hujuma yoyote. Mpira umechezwa vizuri, hamna chochote kilichofanyika kibaya uwanjani.
Wewe uliona hivyo?
Nimeangalia mwanzo mwisho mpira. So hivyo najua kabisa hamna chochote kibaya kilichofanyika. So ile negative perception walioenda nayo, wamerudi na positive mind kwamba okay, hatutaki kufanya nini? Kudharau yani mtu yoyote. Hatutaki kudharau mechi yoyote. Yani hata kama leo akiambiwa wanacheza na maybe timu gani ambayo iko chini kabisa,
Timu zote kubwa.
atuseme hata wanapewa na ndondo. Ukipewa hata timu moja ya ndondo wanatakiwa wasidharau, kwa sababu hawajui wale wachezaji wa ndondo wamejipanga vipi, kwa sababu wenyewe wanajua wanaenda kupigana na mkubwa na wale wanajua wanaenda kupigana na mdogo. Kwa hiyo hata wakipewa mtoto mdogo acheze naye wanatakiwa mrespect.
Kwa hiyo kuniambia haya makelele ya Yanga kwamba nyewe mechi zao mnazicheza na zinamaanisha nini?
Si unajua lazima walalamike, na obviously wakishindwa huwa wanalalamika. Mbona jana wamepiga 6-1, mbona hawajalalamika?
Yeah.
Sana sana wanasema wao ni timu kubwa, mechi mbili wamepata magoli 12. Ehe.
Kwanza nilikuwa niongelee kwanza mchezo wa jana. Unajua jana ilikuwa siku pekee kabisa. Wewe unafahamu hilo?
Najua Valentine Day kwao.
Kwa siku nzuri sana ile. Hadi kwako pia.
Aka, mimi niko single. Kwa hiyo sijui masala hayo mengine. So ni siku kama siku nyingine tu. Ilikuwa Ijumaa nzuri. Hivyo. I performed swala hivyo. Yaani hakuna mimi chochote kilichobadilika. Najua tu jana ilikuwa ni Ijumaa kwa sababu niko single.
Ijumaa.
So
Sawa. Sasa wenzako jana wameweza kusherehekea Valentine Day nzuri kabisa kwa maana ya kumtia nani KMC mwenye nyumba kumtia goli 6-1.
okay, mchezo wa jana ulikuwa mzuri. Nimeona Aziz Ki amecheza jana, amecheza kidogo kwenye kiwango chake as tumeshakizoea huko nyuma. Sijui kwa sababu anaelekea kuoa, labda Mwenyezi Mungu katia baraka zake pale.
Shughuli imeanza leo hiyo.
Shughuli imeanza leo, najua leo si ndo mahari eh?
Leo.
Basi jana alicheza kuonyesha kwamba amewapa mahari milioni 30. Kwa hiyo magoli matatu tunaongeza kasifuri kamoja, au sio?
Kwa sasa kwa magoli yale, maana mimi na swali hapo kwanza nataka nikuulize. Tunaona Yanga akiwa pale akiwa KMC huwa anashinda magoli mengi sana yani hayapungui chini ya 4 yani kuanzia 4 kwenda juu magoli yao. Lakini akienda upande wa pili kama alivyoenda JKT kupata matokeo inakuwa ni mtihani kidogo. Nataka uniambie wewe kama mwana Lunyasi Simba, watani wenu utakuwa unajua vizuri. Ni kitu gani kinafanyika pale labda ni yani inakuwaje kwaje mpaka pale KMC wanapata matokeo kwa haraka na mengi zaidi?
Unajua KMC sio kama ni timu mbovu sana, ila Yanga ni ile pale inakuwa ni timu yao pia. Ni yani ni wamesajiliwa wote, wote wanakuwa under mmiliki mmoja. Ndio maana naona kwenye hiyo masuala ya kuna nini inabidi amwachie mwenzake apate magoli mengi ili ashindane na nani? Na mnyama.
Lakini sio timu moja, sio timu hiyo ndio timu nyingi pale wanazokutana nazo Yanga wanakanyagwa.
Zote ukiona wamefunga magoli mengi wanakuwa ni wenzao, yani ni upande wao.
Ken Gold.
Upande wao pia. Ken Gold sio upande wa Simba, ni upande wao pia. Uangalia timu zote zilizosajiliwa na GSM wakikutana na Yanga, performance inakuwaje?
Inakuwaje?
Wanacheza low, wanacheza yani kwenye kiwango cha chini ili Yanga perform vizuri.
Hapo nataka kusema Yanga anaachiwa ama tukie.
Anaachiwa tu bana we. Akutane na sisi atugonge goli hizo anaweza. Sasa hivi tumejipanga.
Haiwezekani, mshapigwaga.
Wewe tunakutana kesho kutwa. Mechi hiyo labda, afu naomba hiyo siku unihoji kabla ya nini?
Kwanza unatamba unasema unakutana kesho kutwa, unajiamini nini licha la kukanyagwa siku zote unajiamini nini?
JKT sisi tumempiga ngapi?
Wewe JKT sio Yanga.
Nakuuliza tumempiga ngapi? Tabora tumempiga ngapi?
Wewe JKT. Wewe Tabora.
Azam tumempiga ngapi? Afu yeye kapigwa na amepigwa na kitu kizito unajua kisha mramba huko aliko. Kwa hiyo yeye kapigwa na Tabora ambao sisi tumempiga, kapigwa na Azam ambao sisi tumempiga pia. Tumempiga JKT yeye katoa naye bila bila. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukienda kukutana naye tutamfumua, yani labda ajipange kivingine, aje ameloga zaidi kwa sababu kwenye mpira hatuwezi.
Unataka kusema kwamba wafanye wafanyavyo, lakini mkikutana nao nyie mnawakanyaga.
Nitakuwepo uwanjani hiyo siku.
Lakini wao pia wanasema kwamba je, mnaruka mnaenda hivi mnaenda hivi, lakini nyie kwenu ni tarehe 8 ndio mwisho wenu.
Miaka kuanzia mwaka jana kurudi nyuma, misimu kama mitatu iliyopita, tulikuwa tuna kikosi ambacho kilikuwa kinatuumiza yani sana, yani mpaka nafikia hatua hutaki kusikia neno Simba. Umeelewa? Lakini
Kwani kikosi hiki sio ndo mwisho mkakanyaga?
nani kocha tulionaye kocha mzuri.
Sio hii ndio hiki, hii ndio kijiji kajiweka tena hii.
Hatukatai, lakini angalia uchezaji wa miaka mitatu nyuma na sasa hivi.
Sio miaka mitatu mwaka jana tu.
Zamani miaka yani kuanzia mwaka jana kurudi nyuma, yani miaka mitatu ya nyuma, yani mwaka jana kurudi nyuma, miaka hii mitatu yote tulikuwa tunalia Simba kila siku. Yani sisi tulikuwa ni wakulia tu. Ukisikia mechi hata kama tunacheza na KMC unajua kabisa hapa tunafungwa.
Hadi sasa hivi pia wana Simba wengi hawana amani, bado wanaogopa ogopa.
We kileleni tunapagusa. Mwanzo tulikuwa hatupagusi. Tulikuwa tunashika nafasi ya 4 ya ngapi huko tunashuka tu kila siku. Lakini sasa hivi tunagusa nafasi ya kwanza tunarudi. Na hapa sasa hivi si hatujacheza. Tunacheza hivyo. Tukishacheza mchezo unaokuja Sisi tutapanda na Namungo tutapanda lazima, kwa sababu hao wametuzidi pointi ngapi?
Namungo. Moja.
Si ni moja tu.
Moja, moja.
No, mbili.
Moja.
Wametuzidi pointi ngapi? Ni moja, moja, moja. Ina maana sisi tunarudi kwenye position yetu moja kwa moja. Kwa mwisho wa siku tutarudi tu. Kwa sababu yani sisi ni wa kwanza.
Mnarudi.
Na this time around atupige asitupige, tunachotaka tutachukua kombe. Yani atake asitake. Na tutampiga nje na ndani.
Mnajiamini?
So usijali.
Wewe unajiamini hivyo kweli?
We subiri utaona. Labda so mimi tunachukua.
Utabiri unanipa tena?
Utabiri siku ile tumetoa hapa na nini? Wakatoa boko. Subiri tena.
Kimax kinafanya kazi hicho.
Ehe, sasa wewe subiri. Sasa hivi tu yani na hii Namungo tunapata pointi zetu 3. Baada ya hapo shwa tunaendelea mbele. Hataki shida.
Jana niliongea na shabiki mmoja wa Simba, unamfahamu nadhani utakuwa unamjua Mchome. Utakuwa unamjua shabiki wenu wa Simba, ila mara nyingi upo upande wa pili. Alisema jana alikuwa kwenye mechi ya Yanga, akasema kwamba mechi za Yanga waamuzi wengi wanakuwa wapo serious sana, ni wamekomaa sana, lakini mechi za Simba na timu zingine matokeo muhimu.
Kwa anataka kusemaje? Anataka kusemaje
Anamaanisha kwamba ni Yanga haibebwi, yeye mnabebwa.
aende zake huko.
Kwamba wao wanabebwa, maana si mnyama pia alikuwa anasema wanabebwa.
Tafuta kiki.
Kiki.
Kwa sababu unaposema yani wewe uko kwenye, yani wewe mtoto wako mwenyewe afu unamsema vibaya kwa jirani. Unakuwa na akili kwamba mtoto wangu anakula yani huyu, kwa jirani. Unategemea yule jirani atamsemaje sasa mtoto wako? Kwa
Hiyo inategemea sana. Labda umechoka.
kwa kweli.
Umechoka na tabia.
Kwa sababu mchezo wa Simba, yani shabiki anapokuwa na ujaji mchezo wake vibaya, that means amevaa kimakosa hiyo jezi.
Hajavaa jezi jana.
Hata kama alikuwa hajavaa lakini anaishabikia kimakosa. Yani aha, ameende tu kwa upande wa pili anakokona ni sawa. Alafu refa kucheza huku nini kuchezesha mchezo akiwa serious, that means huo mchezo una makosa mengi sana. Aha. Kwa sababu mchezo wa Simba kama watu wanacheza vizuri, haina haja ya mtu kuchezesha ume nini, hamna makosa mengi yanayotendeka, ina maana haina haja ya wewe kukasirika. Unachezesha mchezo ukiwa na furaha na amani, wachezaji hawapigani uwanjani, hawashikani, hamna faulo za ovyo ovyo, hamna cards zinazotolewa mara kwa mara. Of course lazima uchezeshe ukiwa na in good mood. Ehe, tofauti na wao.
Lakini jana hiyo hiyo nilimuona jana kuna refali mmoja nilimuona bwana karuka jana baada ya goli moja kuingia siku la 5 si la 4 ile.
Alikuwa anafurahia huyo. Huyo mimi nahisi huyo refa ni wa Yanga huyo.
Kwa Yanga.
Ehe.
Baada kuruka. Sio kwa sababu ndio hivyo tu.
Ni refa wa Yanga.
Sasa tukio hilo unalizungumzia vipi sasa?
Alikuwa anashabikia.
Hebu mchambue refa kwanza.
Alikuwa anashabikia. Alafu kwanza kwa nini unaweka refa ambaye anashabikia hiyo timu? Kwa nini wanaweka marefa ambao wanakuwa ni opposers kabisa, yani ambao hata hawashabiki hizo timu mbili?
Sasa unajua kama mashabiki hiyo timu.
Yaani ngoja subiri.
Kwa kuruka tu.
Wewe utafurahia kitu ambacho sicho chako.
Inategemea sana. Kama kizuri kimenifurahisha.
Hapana. Yaani mechi ya Simba na Yanga tunaomba, yani tunawaomba wawe wanaleta marefa ambao hawapo side zote mbili.
Kwa maana vipi?
Yaani asiwe anaishabikia Simba, kama ni wa Yanga asiwe anashabikia timu yoyote, na hata kama ni analetwa kuchezesha Simba pia asiwe anashabikia timu yoyote. Lakini the rest of the teams wanaweza wakachezeshwa na refa yoyote.
Kwa ile kauli ya kusema kwamba mnataka marefa wa nje ndio itumike.
Ehe, kwa sababu wengi wanasema sisi tunabebwa wakati mpira wanauona. Unajua sometimes unaweza ukacheza mpira like game ya last year ambayo tulicheza ile ngao ya jamii tuliocheza, tulitoka 1-0. Ule mpira tulicheza sisi, bao walitufunga wao by mistake, lakini mpira tulicheza sisi.
Ndiyo.
Yaani kabumbu tulilisakata sisi.
Usachia mkazipiga kibao.
Vibaya mno, mwenyewe uliona mwanzo tulikosa karibia mabao 6.
Usachie.
Ehe, lakini mwisho wa siku walitufunga wao tena dakika za mwishoni kabisa. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo tunarudi tu pale pale.
Kwamba
Yanga sio timu bora kama ilivyo Simba.
nimesikia umesema Yanga sio timu ndogo.
Sio timu bora. Sio timu ndogo, of course ni timu kubwa, lakini kwa sisi Simba is always the best. Yaani Simba atabaki kuwa Simba tu. Wewe ushai kumuona Simba anakula nyasi hata awe ana njaa vipi?
Ndio tulivyo mashabiki wa Simba, hata tuwe tunapitia kipindi kigumu vipi, huwa hatuiachi timu yetu. Tunakuwa nao kwenye kilio, tunalia nao, kwenye kucheka tutacheka nao pia. Forever, yani ndo tulivyo. Afu mashabiki wa Simba ukiangalia wengi ni wale watu ambao wana roho ngumu kama alivyo Simba mwenyewe, compared na mashabiki wa Yanga wengi wamehama, wa utopolo wengi sana wamehama. Wanakuwa wanakwambia mimi sina timu, mpira haramu. Yani kitokea tu matokeo mabaya mpira haramu. Wakiona sijui Yanga imekuwaje mpira haramu. Lakini sisi Simba forever, imefungwa imefunga, na uwanjani tunaenda tunajaza uwanja kama kawaida.